Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa yetu ya leo tutakwenda kutazama arrumuzu wal ahlamu allati tadullu ala wujudi sihr, alama maalum na ndoto maalum ambazo mwanadamu kama ataota au akaona alama hizo ni ishara ambayo inayojulisha ya kwamba mtu huyu imma amerogwa, imma ana uchawi unaotembea katika familia au mwili wake, au atarogwa katika masiku yajayo, kwa sababu ndoto zimegawanyika katika maeneo matatu. Kuna ndoto ambayo inakuelezea ma waqaa, yaliyotokea huko nyuma, lakini ipo ambayo inakuelezea ma yaqau, yanayokukuta hivi sasa, na ipo ndoto ambayo inakuelezea ma sayaqau, yatakayokuja kukukuta katika wakati wa baadaye. Sasa basi, katika mazingira kama haya ni vizuri kufahamu, na baada ya kufahamu ukachukua tahadhari. Ikiwa ni ma waka, yaliyokutokea, basi vipi ufanye yasijirejee tena yale yaliyokutokea? Na ikiwa ma yaqau, yamekukuta sasa hivi upo katika mazonge hayo, nini ufanye ili mazonge ya kuondoke? Na ikiwa ma sayaqau, yatakayokukuta baadaye, basi nini ufanye Allah kunusuru na balaa hizo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, na katika mazingira kama haya kuna maana kubwa mno ya kueleza alama na baadhi ya ndoto ambazo kwazo zinajulisha uwepo wa machawi katika mwili wa mwanadamu. Na hapa naomba nitoe taaluma kidogo kabla sijaanza kuingia kwa bwana mkubwa An-Nablusi katika kuona namna gani yeye ametueleza haya biidhnillahi tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, kuna baadhi ya watu akisikia amerogwa au kafanyiwa uchawi, hisia zake zinampelekea labda mpaka awe anaumwa. La, kuna mwingine amerogwa, lakini uchawi aliyorogwa sio maradhi, karogwa mafanikio, kila anachofanya yeye hakifanikiwi. Huu ni uchawi katika mfumo huo. Lakini yupo mwingine ambaye amerogwa, kama ni mwanamama au mwanadada asiolewe, na kama ni mwanamume yeye asioe, na hata akioa asipate watoto, na hata akipata watoto wasiwe na maana, yani wote wawe ni watoto wanaoharibikiwa. Hii pia ni aina ya sihri, kwa maana ni aina za uchawi. Kwa hiyo mtu asikae katika dhana ya kurogwa ni mpaka awe anaumwa, kama jinsi ambavyo watu wengi wanavyofikiria katika hali za namna hiyo. Inawezekana ukarogwa katika sala la shughuli, ukawa unatembea na vyeti kila kukicha na hupati kazi, ukawa unafanya biashara kila kukicha hakuna kinachofanikiwa, wahalumma jar, na zaidi ya hayo na mfano wa hayo katika aina moja au nyingine. Sasa leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kufahamisha biidhnillah arrumuz wal ahlamu allati tadullu ala wujudi sihr, ya kwamba alama maalum na ndoto maalum ambazo kwazo ndoto hizo na alama hizo zitakujuza na kukufahamisha ya kwamba inawezekana ulifanyiwa masala ya uchawi, inawezekana umefanyiwa sasa hivi hapo ulipo masala ya uchawi, na inawezekana utafanyiwa baadaye masala ya uchawi. Hapa ndipo nataka nikueleze kwa ufasaha nini ufanye biidhnillah, Allah akunusuru na atunusuru sote kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mujibu wa mwanachuoni An-Nablusi, mmoja katika ulama katika watafi wanavyuoni Lakini kadhalika katika muabirin, wataalamu wafasiri wa ndoto, anasema hunaka rumuzun qad tati fi ru'ya sadiqatin yaraha almashhur lituayinahu ala iktishafi sihri hatta yualija nafsahu bilidafati ila ahlamin mukhifatin wa muhzinatin wa muz'ija. Bwana mkubwa huyu anasema kuna alama mbalimbali ambazo alama hizo anaweza akaziona mtu aliyorogwa, ambazo ni alama za kweli kabisa zinazombainishia huyu mwanadamu ya kwamba huyu amefanyiwa uchawi, ikienda sambamba na kupata ndoto zinazotisha, ikienda sambamba na kupata ndoto zinazohuzunisha, na ikienda sambamba na kupata ndoto zinazotanabahisha katika hali za namna hiyo. Asa kwa mazingira kama haya, doktor na mwanachuoni An-Nablusi yanasema wayushtaratu takraraha, na imeshartiwa katika ndoto hizo takraruha, kuwa ni ndoto zinazojirejea rejea. Yani we ndugu yangu, kama unaota ndoto inajirejea rejea, labda leo unaota ndoto hiyo hiyo, kesho unaota ndoto hiyo hiyo, au baada ya siku mbili, baada ya siku kadhaa inajirejea tena ndoto ya namna hiyo. Kwa basi katika mazingira ya namna hii, sharti la kwanza la kuwa ndoto hiyo inaashiri uwepo wa masala ya uchawi, sharti la kwanza iwe ni ndoto inayojirejea rejea mara kwa mara, isiwe umeota mara moja tu alafu ikapotea. Hapana, iwe ina tabia ya kujirejea rejea. Wa hadhihi ar-ru'ya war-rumuz wal-ahlam yafhamuha al-mu'abbir wa yastadillu minha anna ar-ra'iya musabun bisihrin wa hadhihi amthilatu ala sabili al-mithal. Na ndoto za namna hii atazifahamu mtu mwenye maarifa ya ufasiri wa ndoto, wayastadillu minha, na atazitolea dalili kwa mujibu wa Qur'ani, na atazitolea dalili kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume, na atazitolea dalili kwa mujibu wa aqwalu sahaba, kauli za masahaba, na atazitolea dalili kwa mujibu wa aqwal at-tabi'i, na atazitolea dalili kwa mujibu wa aqwali tabi'i tabi'in, na atazitolea dalili kwa mujibu wa ilmu al-ash'ar au ilmu al-abyat, ilmu ya shairi, ambazo ni moja katika shurut za mtu kuweza kujua namna gani ya kuifasiri ndoto katika ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah tabarak wa taala. Kwa nini ikawa katika mazingira kama haya? Sababu ni moja. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatuambia ndoto inaumba, ndoto ina uwezo wa kutengeneza. Basi mtu atazame mtu alikuwa bora ambaye anaweza kumfasiria ndoto ala ahsani suwarin au ala ahsanin hali, katika hali iliyokuwa bora, kwa sababu ndoto ina tabia ya kutengeneza au kuumba kiumbe katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa nataka niende katika mifano. Mfano, mwanadamu amelala alafu akaota sumu, akaota labda amenyweshwa sumu au anakunywa sumu. Nini maana yake? Tunasema li anna summa qad yadullu fil manami ala sihr, kwa sababu suala la sumu ni jambo ambalo linajulisha kwa huyu aliyoota anakunywa au ananyweshwa sumu, ni ishara ya kwamba mtu huyu alifanyiwa uchawi au amefanyiwa uchawi au ana hatari ya kuja kufanyiwa uchawi katika nyakati za baadaye. Chukua tahadhari sana wewe ambaye unaota hali za namna hii, na haya si maneno yangu, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, hii ni kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mtume anasema man tasabbaha kulla yawmin sab'a tamratin ajwa lam yadurruhu fi dhalika alyawmi summun wala sihr, yoyote yule ambaye atakayejiwekea utaratibu baada ya kuwa amelala kisha akaamka, siku zote akawa ana tabia ya kula tende saba, lam yadurruhu fi dhalika alyawmi summun wala sihr, hakitamdhuru katika siku hiyo chochote, iwe ni sumu au uchawi wa aina yoyote, hauwezi kumdhuru huyu mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Katika mazingira ya namna hii, kama wewe ndugu yangu ambaye unaota unakunywa sumu au unalishwa sumu, fahamu ya kwamba ni ndoto na ni rumuz, ni alama zinazobainisha ya kwamba Inawezekana umerogwa, na inawezekana hapo ulipo una machawi yanakutafuna taratibu, na inawezekana huko mbele utapata balaa kubwa litokanalo na uchawi. Sasa biidhnillah, ndipo nataka tutaelezana na kuelekezana nini sasa unaweza kufanya ili kunusurika kutokana na hayo biidhnillah. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, maana yake ni hadithi haina mushkil hata kidogo. Lakini ndoto ya pili katika rumuz wal ahlam tadullu ala wujudi sihr, katika alama na baadhi ya ndoto ambayo akiota mwanadamu afahamu hapo alipo, inawezekana amekwisha rogwa au anarogwa hivi sasa au atarogwa katika hali zifuatazo. Moja katika masala hayo, athaabin, ni majoka, yani mtu anayeota majoka, walhayat, na chatu wale, walaqarib, na anaota mange hapa na pale, nge wanamfata. Liannaha min alkainati almudhiyati bisum, kwa sababu kwa nini tuna tafsiri ya kwamba ni katika athari za uchawi kwa mtu ambaye anayeota mara kwa mara anafukuzwa na nyoka, mara kwa mara anafukuzwa na chatu, mara kwa mara anakutana na nge. Je, kwa nini tuna tafsiri ni katika rumuz wal ahlam, alama na ni ndoto ambazo tadullu ala sihri, zinazojulisha huyu mwanadamu anazo hatari na athari mbaya kabisa za uchawi. Tunasema kwa sababu hawa viumbe almudhiyat bisum, kadhalika wana maudhi kwa wanadamu na kadhalika wana sumu iwapo watamgonga mwanadamu. Wasumu fil manami kad yadullu ala sihri, na sumu katika mtu akilala na akaota sumu ni ishara inayemwambia mwanadamu huyo ya kwamba kuna hatari ya kurogwa katika hali ya aina moja au nyingine. Tafuta sasa na usaidizi kwa haraka biidhnillah, ili khairati ziweze kupatikana kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Na haya liqaulihi taala, ni kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Ameyasema Allah katika suratu Taha aya ya 66, qala bal alqu fala fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Akasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, anamsimulia Nabii Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa aliwaambia wale wachawi wa Firaun, bal alqu, tupeni kamba zenu na fimbo zenu. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum, ghafla kamba zao na fimbo zao, yukhayalu ilaihim min sihrihim, ikaanza kubadilika na kutembea na kutakhayal kwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam, kutokana na ukubwa wa uchawi waliofanya wale wachawi wa Firauna, annaha tas'a, na wakawa ni majoka yanatembea pale mahala katika hali aina moja au nyingine. Kwa hiyo wewe unayota majoka ya aina kadha wa kadha ni ishara na rumuz na ni dalili ambazo zinazokujuza ya kwamba inawezekana una hatari ya kufikiwa na machawi ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Nini cha kufanya? Ndiyo jambo bora biidhnillah. Tunataka tuelekezane ili ukanusurike kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika ru'ya alhabali walqaid biha, na yeyote yule ambaye atakayeota amefungwa kamba au akaota amefungwa mafundo kadhaa, ni ishara ya uwepo wa masala ya uchawi. Liqaulihi taala, kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ni ishara ya uwepo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika yule ambaye anaota alkalbu walkhinzir, anafukuzwa na nguruwe, anafukuzwa na majibwa, liannaha min alhayawanati allati fiha najasa, ni kwa sababu hao ni katika wanyama ambao bila shaka ni wanyama ambao wana najisi, tena najisi mbaya kabisa. Wanajasatu qad tadullu fil manami aidan ala sihrin, na kadhalika yoyote atakayeota najisi ni ishara inayomjuza na kumfahamisha mtu huyu ana hatari ya kusibiwa au kupatwa na hatari ya uchawi. Wa akhasu bidhikri lkalbi laswad liqaulihi nabii sallallahu alayhi wasallama, na amehusishwa wazi wazi kutajwa mbwa mweusi Ya kwamba ni katika hatari kubwa katika afya na maisha ya binadamu, katika hadithi sahihi kabisa ambayo ilielezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, pale Bwana Mtume aliposema alkalbul aswadu shaitanun, ya kwamba mbwa mweusi ni shetani, mbwa mweusi ni shetani, mbwa mweusi ni shetani. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hivyo wewe unaota majibwa, unaota manguruwe, fahamu kabisa ni ishara ya uwepo wa sihri, uchawi ambao unaweza kusababishia maradhi, uchawi ambao unaweza kusababishia nuksi, uchawi ambao unaweza kusababishia mikosi, uchawi ambao unaweza kusababisha mafanikio yako yakawa yanaingia kizani, ukawa ni mtu ambaye hakuna unachofanya kikaenda kama unavyotamani na unavyotaraji. Kwa jambo la msingi, nini cha kufanya ndio jambo bora zaidi ambalo tunataka tuende sambamba ili kulibaini kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Lakini kadhalika takraru ru'ya alqitat, kadhalika ile kujirejea rejea sana ndoto ya kuonana na mapaka mara kwa mara, paka hawa paka wale, zinajirejea rejea ndoto za namna hiyo. Kadhalika ni ishara ya uwepo wa sihri ambayo umefanyiwa. Ewe ndugu yangu, cha msingi ni kuweza kupata fursa nzuri kabisa ya kunusurika kutokana na mashakili hayo biidhnillah. Lakini kama hilo halitoshi, vile vile kuna mtu ambaye almusiqiyu au alghana au algars, yoyote yule ambaye atakayota yupo katika klabu ya mziki, amekutana na watu wanacheza mziki katika klabu, basi ni ishara ya uwepo wa sihri. Tena sihri hii ni sihri ambayo sifa yake ni kuvuruga kila mpango, sifa yake ni kuvuruga kila neema, sifa yake ni kuvuruga kila aina ya khairat, kwa sababu ni uchawi unaosimamiwa na shetani katika kuprotect uchawi huo ili uweze kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama akasema, aljarsu mazamiru shaitan, ya kwamba makengele, miziki, manyimbo haya kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala ni mazamiru shaitan, ndiyo sharehe na starehe ya shetani. Kwa hiyo yoyote atakayeota yupo klabu katika miziki, chukua tahadhari sana ewe ndugu yangu, ni hatari kubwa. Inawezekana unakwenda kuingia katika balaa ambalo litakalokupelekea kuwa ni mtu usiyeeleweka kutokana na uchawi hatari ambao hivi karibuni inawezekana ukakusibu na ukawa katika hali mbaya biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika alhimar wa sairu alhayawanat, atakayeota punda na baadhi ya wanyama, watuyur wadhabaih, lakini kadhalika akaota baadhi ya ndege, lakini kadhalika akaota baadhi ya vichinjwa visivyo halali, khasatan idha kanat mukhifa, na hasa hasa kama ataota baadhi ya ndege wanaotisha. Mfano mtu kamuota bundi, kaota na mfano hayo, ni ishara ya uwepo wa hatari na mashaka makubwa kabisa ambayo yanaweza kusababisha, na ishara inayokujuza inawezekana hapo ulipo umesibiwa na hatari za uchawi. Chukua tahadhar, tafuta njia iliyo sahihi ili kujinusuru biidhnillah, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika waqad yara almashuru ba'd alhayawanati almuftarisa, lakini kadhalika inawezekana katika baadhi ya ndoto mtu aliyerogwa akaona baadhi ya wanyama walio wakali. Hawa wanyama almuftarisa maana yake ni wanyama ambao wana tabia ya kuwinda, liannaha mu'dhiyatun lijismi linsani kama yudihi sihri, kama yudhihi asihri, kwa sababu hawa wanyama moja katika sifa yao ni kuleta maudhi kwa wanadamu, kama jinsi ambavyo ilivyo uchawi nao unaweza kuleta athari na maudhi makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Ikhwani, ndugu zangu, nikimalizia katika hali ifuatayo ni kwamba mtu yoyote ambaye atakayeota al-adhabu wal-alam, ya kwamba amechukuliwa mtu huyo, anaadhibiwa, anapigwa, anaburuzwa mtu huyo, Ni ishara ya ndoto inayokuashiri na ni rumuzi wal ahlam tadullu ala sihri, ni ishara ya ndoto na alama ambazo zinakwambia ndugu yangu, chukua tahadhar hapo ulipo, inawezekana tayari umekushazongwa na masala ya uchawi. Allah kunusuru na atunusuru. Na haya tunayapata wapi? Ni kwa Nabiyullahi Ayub, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Kumbuka na mja wetu Ayub, Ayubu ambaye alipomnadia Allah tabaraka wa taala akasema, rabbi anni massani ash-shaytan, ya Allah, yamenisibu mimi madhara ya shetani yaliyonitia katika maradhi, binasabin wa adhab, kutokana na mashaka makubwa na adhabu kali ya maradhi, adhabu kali ya kuondokewa na mali zangu, nimefilisika. Kumbe ni ishara za uchawi ukisimamiwa na shetani. Nimefilisika watoto wangu, kumbe ni ishara za wachawi waliosimamiwa na shetani. Nimefilisika kila jambo mpaka afya yangu imetoweka. Sasa hii ni ishara ndugu yangu, ukiona ndoto za namna hii chukua tahadhari kwa haraka sana, Allah tabaraka wa taala atakunusuru. Nikimalizia, alqubur walbuyutu almahjura, anayeota mara kadhaa yupo makaburini na anayeota mara kadhaa yupo katika majumba yasiyoishi watu, majumba yaliyohamwa, majumba ambayo watu hawaishi ndani yake. Lianna sihra kathiran ma yakunu madfuna fil ard, kwa sababu mara nyingi sana machawi mara kadhaa, kwa wewe ambaye unaota upo makaburini, ni ishara inayokujuza ya kwamba ushazikiwa uchawi wewe katika ardhi. Kama anna almauta madfununa fil ard, kama jinsi ambavyo mauti watu waliokufa wamezikwa ardhini. Waljinnu yaskun aidha alamakina almahjura, na mashetani wanaotumiwa na wachawi, majini wanaotumiwa na wachawi mara kadhaa hupenda sana kuishi katika majumba yaliyohamwa. Wa fi hadhihi qad yadullu ala sihri au almasi au alhasad, anayepata ndoto ya mtindo wa hali ya namna hii afahamu mtu huyu amesibiwa na hatari za uchawi na masi za kishetani na hatari za kishetani na hasadi za macho ya binadamu katika aina moja au nyingine. Allah tunusuru na tuondoshe athari na mashakili haya. Lakini kadhalika alamakinu almahjuratu walmuwahasha, yoyote yule ambaye atakayelala na kisha akaota yupo katika sehemu ambazo zilizohamwa, lakini sehemu hiyo sifa yake zinaogopesha sana, zinatia uoga sana, ni ishara ya uwepo wa hatari kabisa ya kuwa mtu huyu amerogwa na mambo yake yatakuwa magumu sana. Lianna amakina ijtimai shaitan, kwa sababu sehemu zinazotisha, sehemu zilizohamwa na zenye mandhari yanayotisha, mara kadhaa huwa ndo sehemu ya vikao maalum wanavyofanya mashetani. Kwa mazingira kama haya, Allah atunusuru kwa hurma na utukufu wake. Nitakuelekeza nini ufanye biidhnillah, na Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nikimalizia alhamamu amakin qadai lhaja, yoyote yule ambaye atakayekuwa anaota yuko bafuni, labda anaoga au kadhalika yupo katika sehemu ya kufanya haja, kwa maana chooni, lianna almuslima yastaidhu billahi taala min alshaitan qabla hudhur au qabla dukhuli ila hadhihi alamakin, kwa sababu muislam amehusiwa sana afanye dua, ajilinde kabla ya kuingia katika sehemu hizi, bima allamana iyahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kwa namna ambazo alizotuelekeza na kutufundisha Bwana Mtume Muhammadin. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Lakini kadhalika takraru ru'ya at-tayaran, kujirejea rejea ndoto ya kuwa mtu anapaa anaruka, ni katika ishara pia zinazokujuza inawezekana una hatari na athari mbaya kabisa itokanayo na uchawi, itokanayo na masheitani wa kichawi. Allah tunusuru na atulinde kwa hurma na utukufu wake. Lakini chengine, as-suqutu min a'la ila asfali au at-tawajud fi makanin munkhafid au asfali shay'in muayyanin liwujudi naw'in min al-a'mal as-sihriya. Kadhalika mtu kuota anaporomoka katika maporomoko marefu mno, Au kujikuta katika sehemu ambayo iliyo chini kabisa ya kina cha ardhi, ni ishara inayoonyesha mwanadamu huyu amerogwa, na ni ishara inayoonyesha mwanadamu huyu mambo yake mengi sana yamezikwa katika ardhi. Na kwa mazingira kama haya, mwanadamu huyu mafanikio yake yatakuwa mazito na magumu sana. Hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, tunataka tuelekezane nini ufanye mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Chengine tunasema ru'yatul qunfudhi walbumi walkhufash wa ma shabaha dhalik, kuota ndoto ya yule qunfudh, yani qunfudh karungu yeye, lakini kadhalika walbum, kuota bundi, walkhufash na mapopo. Haya ni katika ishara inayojulisha kwamba mtu amesahiriwa, karogwa. Lakini kadhalika ru'ya rijal au nisa sud, kuwaona watu weusi wamevaa manguo meusi katika mujtamaa, katika mkusanyiko watu wamevaa manguo meusi, ni ishara inayoashiri ya kwamba huyu mwanadamu anayepata ndoto za namna hii ya kwamba amefanyiwa uchawi hatari na amerogwa, amevurugwa kabisa na kadhalika, ni hatari mbaya. Biidhnillah tunataka tuelekezane. Ya mwisho kabisa ni ru'ya nisain majhulat yartadina ibayat sauda, ni kuota ndo wanawake ambao wewe huwajui, lakini wanawake hao wamejifunika manguo meusi, la yadhhar minhunna shay'un, hakuna kinachoonekana kwao, wamejitanda manguo meusi, au tadhharu aluyun faqat, au kinachoonekana kwao ni macho peke yao. Wa hadha kad yakunu mas au ain au hasad au sihr. Hii ni katika vitu vyote vitatu vimemsibu mwanadamu: masi za kishetani, hatari za kijini, vijicho vya wanadamu, hasad, lakini kadhalika na uchawi ni hatari katika afya na maisha ya binadamu. Wewe ambaye ulosibiwa katika athari na mashaka haya, nini sasa cha kufanya ili Allah tabaraka wa taala aweze kutunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala? Ikhwani, ndugu zangu, cha kwanza kabisa inatakiwa upate maziwa, na maziwa haya yawe ni maziwa halisi yaliyotoka imma katika mnyama anayeitwa bakara kwa maana ng'ombe, au mnyama anaitwa alkharuf kwa maana kondoo, au mnyama anayeitwa iblun kwa maana ngamia. Ukipata maziwa ya aina moja kati ya haya ya wanyama hawa, biidhnillah tabaraka wa taala, maziwa haya utayachemsha vizuri kabisa biidhnillah, lakini kadhalika upate na mafuta kidogo ya habat sauda, changanya katika maziwa yale na asali kijiko kimoja, changanya katika maziwa yale, koroga vizuri kabisa, somea muawadhataini mara 71, kwa maana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Tumia kwa kunywa hayo maziwa, utafanya utaratibu kwa masiku 9 mpaka siku 29 biidhnillah tabaraka wa taala. Allah atakatavunja vunja mandoto haya na ataondosha athari ilokusibu, lakini na mashaka makubwa. Na cha mwisho zaidi biidhnillah nikwambie, iwapo utapata fursa ya kupata zaitul ahmari, mafuta mekundu, ambayo mafuta hayo biidhnillah tabaraka wa taala yana nafasi bora ya kutengeneza nuru na kuvunjavunja machawi na kuondosha uchawi na kumnusuru mwanadamu biidhnillah, na kumfanya mwanadamu kuwa na afya tele, kumfanya mwanadamu kuwa na mafanikio tele, kumfanya mwanadamu kuwa na khairati tele, kumfanya mwanadamu kuwa katika hali iliyokuwa bora. Ikiwa kama utahitaji mafuta mekundu biidhnillah, basi inshallah unaweza ukafanya mawasiliano na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali. Wa rahmatullahi wa barakatuh.